Nafasi nyingine kwa KMC vijana kambani, wanatangulia hapa, wanatangulia KMC, Oscar Paul, lakini kwa upande wa mlinda mlango Hobod anamnyanyua Mecky Maxime.
Goli la kwanza kwa Mbeya City Football Club.
Hiyo ndo nafasi ambayo alikwenda kuipata Mbeya City, alipita nayo ile Pila Kevin akamwekea huku wakidhani kama itakuwa ni offside, lakini alipita nayo kule Rifat Msuya akaikandamiza kwenye kamba, kupitishiwa kuna nafasi kupita kule namna gani kule, mwamuzi anasema nini? Anasema ni mkwaju wa penalty, anasema ni mkwaju wa penalty. Tizama ilivyoanza, alianza haraka haraka hiyo hapo. Rifat Msuya alikwenda kuguswa ile na Mudathir Ali, ni mkwaju wa penalty. 1 2 3, ngoja tuone. Anacheza kule mkwenda juu kambani, anaijaza kambani kwa mara nyingine tena.
Goli la pili kwa Mbeya City Football Club.
Kweli wa mbili havai moja, wa mbili havai moja.
Tano.
Sariboko kwa Hansi Msonga tena, fekele wa mbali na ni foul, anawekwa ndani kwa nafasi nyingine tena, wenyewe kama 2-2 2-2, anawarejesha tena mchezo. Tizama hiyo hapo, ilikwenda kunyanyuliwa hiyo hapo, ngoja tuone. Kaenda akaimalizia kwa uzuri kabisa. Sariboko aliweka ndani, wakashindwa kuondoa, akaenda akaimalizia ile. Huyo hapa ni Uledi Adam, hiyo hapo kwenda kumalizia kabisa, kasukumiza kwenye merusha haraka haraka. Nafasi nyingine tena, adhimu yako kule namna gani, no shot. Ah, wanaduazwa tena KMC. Said Nushad
Goli.
anawapa mlima mzito,
Goli la tatu kwa Mbeya City Football Club
anaweka
linafungwa na mchezaji Said Naushad.
matatani tena. Said Nushad akiandika bao la pili katika msimu huu, michezo mitano. Rifat Msuya akamwekea tu Nusha Said akaipeleka pembeni kabisa kuweza kuiona Ismail Bombona. Tizama, what a finish hiyo hapo, ilikuwa hakuna namna, hakuna namna. Kipigo hicho angeweza kukiepuka. Mecky Maxime akinyanyuka.